Chukua hii Mwambino, mafaili, penyi na karatasi ametoa mezani kaweka chini ya kapeti. Sijajua kwa nini.
Funika mafaili.
Mashabiki wale wamechachuka, wameenda kumchachuka, wameenda kumwamsha. Baba vipi?
Amka.
Ndio wewe kweli tunakujua sisi? Ndio wewe kweli Mwambino wetu? Mimi Dingano ninavyowaambia kila siku mnaniona mimi mchizi, mimi mjinga, mimi sio nafanya nini. Haya, mmeona ule ujinga wenu ambao mnaongea kila siku. Kwamba Mwambino madini hamna.
Okay.
Na ukiona umeme kwako na katakata mara kwa mara, nenda kachunguze kwenye switch. Usijifanye ingiza luku muda wote. Luku imeshajaa muda. Wewe tu pale kuna kitu wewe vipi babu, biashara imeshaisha. Watu wameshachomoa switch muda.
Unasema umeme? Umeme unafanya?
Ukiona kwako umeme unakatika muda wote, nenda kaangalie kwenye switch. Aidha watu wamechomoa switch. Wewe unajikuta unaongeza luku muda wote, kumbe watu washachomoa switch kule. Aliochukua switch humjue, ndo singleagain.
Singleagain ndo switch.
Si kachomoa switch upande wa pili. Kachomoa leo. Makonde kachomoa switch uchafuni muda na wanajua hilo swala.
Harmonize kachomoa switch kule jamaa.
Sasa ukishachomoa switch nini kinachoendelea?
Switch haipo pale.
Ukishachomoa kuna socket na switch. Sawa bana? Socket si inakaa pa ngapi? Switch unafanya switch ukifanya pap, simu inaingia charge.
Disconnect.
Inaingia charge. Ikiisha lau lau. Nga. Kila ukitafuta mwamba kashachukua switch yake atatembea. Bebaki na socket yako. Socket utapitisha vidole.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTVTanzania.
Unadhani kwa mtazamo wako Diamond afanye jambo gani ili aendane sawa na wasanii wakubwa huko duniani?
Kwani juzi wale walioandamana pale ni akina nani wale? Nimeona kuna watu wamebeba mabango.
Mashabiki waliandamana pale Wasafi.
Wale mashabiki wa Mwambino waliandamana. Waliandamana kwamba wanataka mziki, wanataka albamu. Wale mashabiki waliandamana kwenda kwa Mwambino kwamba wanataka nyimbo mzuri na wanataka albamu. Ikiwa alitangaza mwaka jana kwamba huu mwaka wa kwake, akatoa nyimbo mbili, Zuena na ile Ngandungisa sijui ile, mimi sitaki kujua, au sio bana? Lakini mimi wale mashabiki niliwaheshimu sana. Na ule upumbavu hatutaki hata kwenda gengi utokee ule, sisi hatutaki kabisa upumbavu kama ule utokee. Sijui unanielewa, maana ule ujinga na upumbavu. Sawa? Kila siku nawaambia msanii wenu mwongo. Sasa sio mimi sasa. Mimi Dingano. Na wale Dingano. Wale si mashabiki wake wale. Wasafi piwa. Kwa nini umemind? Kwa nini umekasirika? Wameona kabisa msanii wetu bana anapotea, nyimbo hamna, alafu Makonde anatusulubu sisi, na kweli Makonde anawasulubu, kwani uongo kila siku ninavyowaambia nyie? Mimi naombeeni mjomba Chimbulu anamsulubu Mwambino. Wale wameandamana juzi wameenda Wasafi, mashabiki hivi na mabango, nimeona hadi mabango pale. Kwa nini? Madini hamna.
Unaona msanii wao yupo kimya sana, alafu pia wale mashabiki wanasema kwamba Diamond punguza machawa.
Hata kwa mimi Wala mashabiki wanasema Diamond punguza machawa. Machawa kazi yao nini? Machawa naimba. Machawa kukusupport wewe msanii wao. Sasa bila machawa sasa hivi Sebidi tayari kashapotea moja kwa moja. Wao wadili na msanii wao. Kwa nini una ngoma mpya? Kwa nini Makonde anatusulubu? Kwa nini ndio albamu unatuahidi kila siku albamu albamu albamu, utoi albamu? Wako sahihi, wako right kabisa. Mimi nimependa ile kitu.
Wabeba mabango.
Kwa sababu sisi tunaongea kwenye media huko, tunatukanwa, tunaonekana hatuna akili, tunaonekana tuna wivu. Haya mashabiki, nataka niwaambie mashabiki wa wachafu. Haya msanii wenu juzi watu wameandamana pale. Wameenda pale pale uchafuni. Wanataka Mwambino atoe ngoma mzuri, atoe albamu. Mimi Dingano ninavyowaambia kila siku mnaniona mimi mchizi, mimi mjinga, mimi sio nafanya nini. Haya mmeona ule ujinga wenu ambao mnaongea kila siku. Kwamba Mwambino madini hamna. Mafaili yote kaweka chini ya carpet, sijajua kwa nini, labda kama iko busy kibiashara mimi sitaki kujua, lakini sio busy kibiashara, madini hamna. Singleagain ndugu yangu, huwezi kutoa ngoma hata kama ingekuwa wewe janti. Umeelewa? Lakini mimi nimeogopa sana kwa nini mashabiki wa Wasafi wanaenda Wasafi kutaka Diamond atoe ngoma mpya. Kila siku PTV mimi naonekana taira chizi. Chukua hii Mwambino, mafaili, penyi na karatasi ametoa mezani kaweka chini ya carpet. Sijajua kwa nini.
Funika mafaili.
Mashabiki wale wamechachuka, wameenda kumchachuka, wameenda kumwamsha. Baba vipi?
Amka.
Ndio wewe kweli tunakujua sisi? Ndio wewe kweli Mwambino wetu? Au tatizo liko wapi?
Mimi si taira, mimi si chizi. Haya wale nao mataira. Wale kama bango. Wanataka nini? Albamu. Wanataka nyimbo mzuri. Na kweli nyimbo hana bro, nawaambia kila siku. Hana nyimbo sasa hivi, lazima tuongee ukweli.
Kwa hiyo ukubwa wa Diamond umeisha sasa, yani uko hapa hapa nyumbani.
Ukubwa wake utabaki na ukubwa wake, lakini mipango ya madini kuhusu peni na karatasi kuingia studio kutoa bakola hamna hayo madini.
Tuzungumzie ukubwa. Yes, anajiita mkubwa.
Yeah.
Sasa ukubwa wake sasa utaendana na wale wakubwa wa nje ama ukubwa wake ni hapa hapa ndani kama waziri wa mambo ya ndani?
Ukubwa wake yeye atasema na nyumba 123, sawa.
Huu ndio ukubwa wake.
Ndio ukubwa kwake yeye. Lakini Monde sasa hivi mipango hana. Chukueni hii. Chukueni hiyo.
Mipango Diamond hana.
Ana na nyimbo gani sasa? Si umeona wale mashabiki wake wameandamana juzi, wameenda pale wachafuni. Wanataka bosi wao watoe albamu nyimbo mzuri. Mimi naonekana chizi. Haya wale mashabiki walioandamana mabango wanaenda pale uchafuni. Wanataka nini? Wanaenda kumhamisha bosi wao, mbona umelala? Makonde na tusulubu huyu. Mtaani huko sisi hatuishi. Kila tunakopita nyimbo za Makonde. Kila tunakopita nyimbo za Makonde. Huku nakuta single wageni, huku nakuta Zanzibar, huku nakuta single wageni. Mbona baba amsha popo.
Kwa hiyo mtaani ni ngoma za Harmonize tu.
Sasa kwa akili yako leo ungeandamana? Una akili eh? Mtaani ni ngoma za Harmonize tu, iwe chooni, iwe sebuleni, iwe kwa bosi wako, iwe kwenye daladala, kwenye oya.
Ni ngoma za Harmonize.
Mimi mpaka sometimes nasema da, I say hii sio fair ya Harmonize. Simba sivyo kuwepo, Yanga atacheza na nani? Yanga sivyo kuwepo, Simba atacheza na nani? Hao tumeshawazoea bato zao. Huyu leo ameingia studio asubuhi, huyu ameingia studio jioni. Sisi tunataka hivyo bana. Ndio tunachachuka na siku mtaani. Ye. Ukipita nyumba hii Harmonize, ukipita nyumba hii Mwambino, ukipita nyumba hii. Sasa hivi Alikiba mpaka sasa hivi ana nyimbo ngapi?
Au tumwache. Tumzungumzie huyu hapa Diamond ambaye ukubwa wake umeisha, yani
Umeelewa sijui? Lazima niongee ukweli. Lakini sasa hivi mipango hamna. Dingano hamna. Madini hamna. Pena karatasi chini ya kapeti.
labda aibu hii anaipata nani?
Mashabiki. Mashabiki.
Kwa hiyo mashabiki ndio wanapata aibu.
Sasa mashabiki si wanavimba mtaani kwamba wao bora, ubora wao kwa wapi sasa? Wewe mashabiki wa Simba na Yanga sasa hivi nani vimba? Nikuuliza wewe, yani shabiki wa Simba na Yanga sasa hivi anayekuwa na burudani, raha. Yaani ananepeana hata kama asile. Nani kama sio Yanga? Nani aliamini Yanga itafika finali? Ya wale na chopa la mama. Saa 5 hapa, saa 12 kule. Biashara imeisha hiyo. Yaani ishapita hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima mmoja akereke. Sasa akikereka huyu inakuwa kidogo inakuwa shida. Ndio hawa sasa. Mashabiki wa Mwambino wanakereka mtaani.
Wanaona Harmonize tu peke yake.
Kila kukicha wakiangalia Instagram na mabando yao wanaweka, mwambie muangalie bosi wao, hamna kichwa cha chuka. Wakienda huko wanakuta mara Harmonize kwa Lamborghini, mara kwa sijui, mara sijui na Bugatti, anatishia tishia watu tu amani duniani hapa, sio bana. Leo mara sijui kwa Australia anakuambia sijui pole, sijui naenda kwenye nchi, sijui mchipuko wangu, sijui naomba, yaani harakati harakati fulani hivyo za muziki ndio tunavyotaka sisi, au sio bana? Mbwembwe mbwembwe nda kuchachuka chachuka kama ndimu. Ndio muziki babu, muziki unalala. Sasa wale wanaumia, wanaamka asubuhi wanaweka bando la 3,000 la 5,000, wanamwangalia Makonde tu. Sasa kwa nini asiumie? Hata ingekuwa mimi.
Kwa hiyo wale mashabiki waliobeba mabango wanaamka asubuhi, wanaweka bando, wanaingia kwenye platform, wanamkuta Harmonize wala sio Diamond.
Wanamwona Harmonize. Wakienda kidogo Yanga. Maana heri. Mara Faisal. Huyu Simba iko wapi? Chali.
Chali.
Unajua?
Kwa hiyo jamaa sasa hivi kalala tu.
Sasa hivi mipango wana Mwambino sasa hivi yuko busy na biashara bana, wamwache kidogo. Labda anarudisha rudisha madini kidogo.
Sawa, lakini baada ya mashabiki kuandamana, Baba Levo naye amenyamaza, ambaye ni chawa wa Diamond.
Ataongea nini Baba Levo? Baba Levo ameshajua kabisa miakanyaga. Ndio maana Baba Levo sasa hivi anaingilia wanawake tu. Maana gombana Gigy Money, wewe Baba Levo gombana Gigy Money, maskini ya Mungu. Gigy Money mtoto wa kike, na Gigy Money anaonekana akili zake kidogo zimechatuka. Akikutukana akikudhalilisha, uende kumpigia makofi. Gigy Money si Gigy Money sasa tukatumuombe Mungu tu jamani. Sababu Gigy Money ukimchaula tu hapa sasa hivi anakuvua nguo. Sasa Baba Levo ni mtoto wa kiume, anatakiwa asibishane na watoto wa kike. Umeelewa sijui, anatakiwa yeye abishane na kama hivi. Bana sijui watu wameandamana. Wameandamana sasa. Sasa hivi ajifanyie mchambuzi sasa eti Feitoto, sijui I say. Ameshamwacha bosi wake huko. Anagaragara peke yake, ameingia kwenye michezo kuna Oscar Oscar wapi na wapi. Watu wameandamana, Baba Levo njoo kwenye media. Jamani, bosi sasa hivi anaandaa vitu. Tulieni, ndio tunavyotaka sisi. Ndio maana hata wale wamesema punguzeni machawa. Na kweli machawa sometimes wanamharibia Mwambino. Machawa gani hawana nguvu wale? Mashabiki wana nguvu mpaka tumeona kabisa mimi bidi chawa anakuja papa anafunika le.
Upepo unajua zile. Lakini Baba Levo nakwambia Fei Toto sijui amemdanganya sijui nini, kashamwacha Mwambino anapigana vita peke yake.
Labda unadhani baada ya mashabiki wa Diamond kubeba mabango, je, mabango waliobeba mashabiki kuhusu Diamond ndio Diamond atabadilika?
Yeah, of course, kwa sababu unajua mziki ni mafans, mziki ni watu. Ukiona watu wanaandamana wanakuja kwako, basi kuna kitu wanakitaka. Hatutaki Konde Gang waje watu kama wale, hatutaki. Tutalala tutaamka kila siku tutawapa furaha yao. Ni mikwaju tu ndio furaha mafans. Sisi hatutaki pesa zao, hatutaki pesa. Kwani sisi tunaomba hela? Tunaomba mabando? Au tunaomba nini? Sisi tunachotaka ni kuchachuka tu, tuvimbe mjini hapa. Unaona kama mimi sasa hivi hapa nimepiga koti baridi kali nini fresh, sina habari na usema na vimba Yanga yangu iko Algeria. Yanga damu na vimba, nile nisile na vimba. Fainali ya kwanza Afrika kuchezwa Tanzania, nani asiyojua? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kinachotakiwa Mwambino asiwajibu wale mashabiki kwenye media, aingie studio Bakola, studio Bakola, studio Bakola, na ikibidi amshirikishe mtu ambaye kidogo atakuja kuonekana, sio aimbe peke yake.
Mwambino.
Labda tulete mtu kutoka Nigeria. Tena Nigeria tushawachoka bana. Nigeria zaidi ya Davido, Wizkid na bana, hao wengine wote wa kawaida, au mtu kutoka mbele. Lakini peke yake tutaandamana tena. Mimi mwenyewe timu Konde, lakini nikiona Mwambino afanye vizuri, naandamana mashabiki wa Wasafi tunaenda huko huko. Tunataka naye afanye vizuri, sina nataka kuchachuka. Huyu KO right, light KO. Ambakati au sio bana, jebu. Ndio tunavyotaka, ndio mziki.
Kwa hiyo huenda wale mashabiki ambao waliandamana pale, mashabiki walioandamana kwa Diamond kutaka atoe nyimbo, wakiona Diamond hajatoa nyimbo, hajafanya chochote, huenda wale mashabiki wakahamia kwa Harmonize.
Shabiki sio kama kabila. Kusema ukioa tu bana mimi nakuja kwa sababu ya tamaa, no. Sawa. Tayari watabaki uchafuni. Lakini moyo wao, moyo. Oh, moyo. Unajua zile Konde Boy yupo mole, au sio bana? Moyo utabaki kwa Konde. Kwa sababu hata ingekuwa mimi. Sawa? Napita sehemu nakuta Makonde nani tu Mwambino tu. Bana jamaa vipi huyo? Bana tufilisha. Au sio bana? Tunaandamana. Tukiandamana kama tusikilizi basi nitakuwa na wewe. Lakini kiingia chumbani kwangu nacheza muziki wa nani? Wa Diamond. Sina habari. Nikiwa na wewe nataka wewe si bosi wangu. Nataka hela sikwambii. Lakini nikiwa chumbani na familia, utasikia tu Mwambino ananguruma huko.
Mimi ningependa tunyooshe sentensi moja. Diamond kwenye muziki ndio kuisha habari ama ni nini? Mpaka mashabiki wanaandamana.
Sasa ukiona mpaka mashabiki wanaandamana maana yake nini? Kushnei. Kushnei. Kushnei wanasema Kushnei and Kushnei and nini? Wanasemaje sijui hapa kidogo hapa nimesahau. Yaani sefuri. Unaona sefuri ile? Yaani sefuri imekamilika. Nusu yake inaitwa has. Yaani has muziki wake sasa hivi. Ukiona mashabiki wanaandamana, baba jitathmini. Hao mashabiki wanaandamana wakiwafikia waandishi wa habari 20 tutizia hapa, biashara yako imeisha. Kila hata mmoja anazingua bana. Sasa hivi angalia Makonde anatusurubu surubu, mtoto anavimba vimba mwili muda wote, tayari ishapita hiyo. Anazingua bana. Anachumuchumu midomo tu kwa Makonde anatusumbua na siku imeshapita hiyo. Mashabiki wakiandamana jitathmini.
Okay.
Na ukiona umeme kwako na katakata mara kwa mara, nenda kachunguze kwenye switch. Usijifanye ingiza luku muda wote. Luku imeshajaa muda. Wewe tu pale kuna kitu wewe vipi babu, biashara imeshaisha.
Unasema umeme?
Watu wameshachomoa switch muda.
Umeme unafanyaje?
Ukiona kwako umeme unakatika muda wote, nenda kaangalia kwenye switch. Aidha watu wamechomoa switch. Wewe unajikuta unaongeza luku muda wote. Kumbe watu washachomoa switch ku. Aliochukua switch humjui. Ndo singleagain.
Wewe singleagain ndo switch.
Si kachomoa switch upande wa pili. Kachomoa leo. Kwa hiyo Konde kachomoa switch uchafuni muda na wanajua hilo swala.
Harmonize kachomoa switch kule jamaa.
Sasa ukishachomoa switch nini kinachoendelea?
Switch haipo pale.
Ukishachomoa kuna socket na switch. Sawa bana? Socket si inakaa hapa ngapi? Switch unafanya switch ikifanya pap, simu inaingia charge.
Disconnect.
Inaingia charge. Ikiisha lau lau. Nga. Kila ukitafuta mwamba kashachukua switch yake atatembea.
Umebaki na soketi yako. Soketi utapitisha vidole. Kwa hiyo wajitathmini. Mimi naongea naonekana taira kila siku. Wajitathmini. Wasivyo, nimekuambia toka juzi kati, wasivyoangalia ndani ya miaka miwili mitatu mbele ndio tutasahau kabisa. Yani hasi ile sijui itakuwa sijui kitu gani sijui hapa mjini. Gesi sijui itakuwa nini sijui.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.